Nchini Tanzania vipo visa vya kusikitisha kuhusu manyanyaso wanayopata wafanyakazi wa ndani wakidai kutendewa na waajiri wao, lakini pia waajiri wakidai kutendewa na wafanyakazi wao wa ndani. Visa kama vile wizi, vifo, vipigo na vingine vingi vinavyofanana na hivyo vimeendelea kuripotiwa. Baadhi ya mabinti waliowahi kufanya kazi za ndani wanaeleza hali halisi.
Nishawahi kufanya, yaani kazi za ndani zina changamoto sana kwa sababu unakuta labda hauna uhuru kama vile ulivyokuwa na uhuru nyumbani kwenu. Kwanza yaani haukai kwa amani, ukitaka kitu huwezi ukasema. Yaani unaweza ukafanya kitu labda kwa bahati mbaya wakasema labda makusudi. Maana mimi nishawahi labda kufanya kitu ni labda nikakosea tu kwa bahati mbaya, lakini wenyewe wakaona kama nafanya makusudi.
Chakula kizuri akipika, yaani yeye chakula kizuri siku hiyo anapika mwenyewe. Wanakula kwanza na familia yake, kisha baki ndio ananigaia na mimi. Kile ambaye anaona hakifai kabisa ananipa mimi nipike. Kwa hiyo akawa ananinyanyasa kweli, yaani haninunulii nguo, haninunulii hata mshahara wangu pia akawa anasuasua kunipa. Kwa hiyo ni changamoto ilinipata kweli kwa huyo mama.
Baadhi ya watu wanasema kwamba bado hakuna jitihada za kutosha za kushughulikia swala hili, huku maoni yakiwa ni mseto ni jinsi gani waajiri wanaweza kuishi na wafanyakazi wao vizuri bila kutokea migongano.
Vile wanavyosema sijui wadada wa kazi wanakuwa wajeuri, sijui wanakuwaje, ni changamoto kwa sababu wewe mbosi unakuwa yani hauna ule mpango wa ule msichana, yani kwa kumweka kama mtoto wake. Kwa hiyo unakuta na mdada wa kazi pia na yeye anaona kwamba mbona huyu mama ni kwamba kumbe hajanizaa. Kwa hiyo anachukulia kama ni mtu tu wa kawaida. Yaani anaanza kuishi kama maadui pale kwa sababu bosi hajamuonyeshia mapenzi kama mtoto wake.
Kinachotakiwa kifanyike ni haswa kuweka usawa kwa viongozi wa ngazi za chini kama balozi, wao wanajua kabisa akisha kwamba anahakikisha kila nyumba yenye mfanyakazi wanakuwa karibu nao, kwa sababu huwezi jua huko ndani kuna nini na nini kinachoendelea.
Wafanye tu vizuri, wasiwanyanyase watoto wa watu, na vile yaani mabosi wanavyonyanyasa watoto wa watu sio vizuri, kwa sababu unaweza ukakuta mama wa kazi anamnyanyasa mtoto, labda watoto labda wameenda shuleni, wamerudi, hawakusaidii chochote, wanajua tu mdada wa kazi yupo. Kwa hiyo kila kitu ndio kitakuwa kinakutegemea hapo nyumbani. Mimi nawashauri tu wasiwafanyie hivyo.
Pamoja na hayo lakini wapo waajiri wanaoishi na wafanyakazi wao vizuri na wafanyakazi pia ambao wanaishi na waajiri wao vizuri.